Amerushwa kutoka sehemu nyingine akaambiwa wewe kaa Kenya hapa. Tupendane sisi wote. Likuyani mtapendana? Mnakemea kile kitendo kilitokea? Because baada ya hiyo destruction yote vijana wamebaki hopeless. Wale walikuwa wameharibu, walikuwa wanafanya supermarket. Watu wameenda mochari. Wengine wamevunjika miguu. Wengine wamekuwa raped na wale magoons ambao waliingia. How do you benefit after doing all that? How do you become a hero? Siku hizi you are not a hero ati umeenda umepiga selfie ati polisi ameanguka chini umempiga. That is not heroism. Hiyo ni ujinga. Kesho ukinyang'anywa simu hapa unakimbia police station. Afande nisaidie, afande nisaidie. Wakati recruitment inafanywa, wewe kijana ndio unakimbia. Tunaambia serikali, IG, the Inspector General of Police, hizo video zinaonekana. Wale wote ambao walihusika tafadhali wakamatwe. Iwe ni viongozi, iwe ni vijana, wakamatwe. You cannot always cause havoc all over the country. Ati kwa sababu umekasirika, ulitolewa kiti, sijui ulifanya nini, ati unataka one term. Na sisi tumesema ya kwamba wananchi ndio kwa kuamua kama ni one term ama ni two term. Hapa mnasema ni one term ama ni two term? Hebu nione wale wa two term, nione wale wa two term, hebu nione wale wa two term. Sasa wewe unakusanya watu 100 unaimba one term, na hapa ndio Western watu wote wanasema two term. Sasa mngependa tulete William Ruto hapa? Tulete William Ruto wasalimie hapa? Tulete William Ruto wasalimie hapa? Tulete William Ruto wasalimie hapa? Alete pesa, alete maendeleo. Hebu nione wale wanasema tulete William hapa tukifanya namna hii tu. Ai, nimeshangaa. Kwa hayo machache na mengi, mimi nimepangana na mheshimiwa wenu na shilingi 200,000. Asante sana kwa mkutano.